Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya TAALIIMUL MUTAALLIM, ambapo bado tuko katika darasa ya bidayatu sabqi na tartib pamoja na kadri. Kwa wale wenye vitabu ni ukurasa wangapi hapo? Ukurasa wa 33 eh? Wayambaghi an yajtahida fil fahmi anil ustadhi, na kunatakikana kujitahidi kumfahamu mwalimu. Mwalimu akifundisha ujitahidi ufahamu alichokifundisha maana yake ni nini, sio kuandika tu tafsiri au kuondoka tu. Au bitaamuli watafakuri, au pia ajitahidi katika kutaamal na kutafakari. Wa kathrati takrari, na kutwalii sana. Kadri unavyorudia darasa kuitwalii, kuisoma kwa mara nyingi, kuna mafuhumu yanaweza kukujia ambayo pengine pia ulikuwa hukuyaelewa vizuri kule. Fa innahu idha qalla sabqu wa kathura takraru, hakika mambo yalivyo, ikiwa chache darasa na kukawa kwingi kutwalii, wataamulu yudraku wa yufahamu, hudirikiwa na ufahamiwa. Maanake darasa utaifahamu vizuri na utaijua endapo umesomeshwa kitu kidogo, lakini umekirudia rudia mara nyingi. Fakad qila, hakika pamesemwa, hifdhu harfaini, kuhifadhi herufi mbili, khairun min samai wiqrain, ni bora kuliko kusikia tweka mbili. Kusikia tweka mbili, tweka ni mizigo, tweka ni mizigo, jizigo ambalo unafunga kama ni jibahasha hivi ukabeba kichwani unaenda unakoenda, ndo linaitwa tweka. Kwa hiyo kusikia, kuhifadhi herufi mbili ni bora kuliko kusikia tweka mbili, kwa sababu umesikia tu alafu umeacha pale pale, hakuna faida. Lakini mwenzako amehafidhi ni herufi mbili tu, lakini kazihafidhi kila endapo anazo. Kwa hiyo tuweni na umakini huo pia, kwamba isifikie mahala mujarradi wa kusikiliza darasa tu na kuhudhuria alafu basi, alafu kesho mnakaa mnahesabiana, mimi nimesoma vitabu 7 vyote nimevisoma, lakini hakuna hata kimoja ambacho una kanuni zake, una mambo unaweza kuonekana kwamba kweli umesoma. Wafahamu harfaini, na kuzifahamu herufi mbili, khairun min hifdhi wikrain. Kama ni mambo ya kuhafidhi, napo ukawa umehafidhi hizo tweka mbili zote umezihafidhi, lakini hujafahamu, umehafidhi tu, bora kuhafidhi pia nalo ni tatizo. Ndo anasema kufahamu herufi mbili, kufahamu herufi mbili ni bora kuliko kuhafidhi tweka mbili. Umeshahafidhi tweka mbili, mijizigo kama mapipa mawili, kama magunia mawili, yote umeyahafidhi. Hebu tutolee maelezo, tutolee ufafanuzi, ndo nini hapo umekusudia nini? Sawa eh? Hauna maneno ya kunyooka. Wa idha tahawana fil fahmi walam yajtahidi marratan au marratain yatadu dhalika. Sawa eh? Na akipuuza mtu kwenye kufahamu na hakujitahidi mara moja au mara mbili, yatadu dhalika, atalizoea hilo kwamba atakuwa ni bora awe kahudhuria tu pale kwenye darasa alafu kaondoka, yamekwisha. Kwa hiyo haitakuwa jambo zuri kwake yeye. Sawa eh? Fala yafahamu alkalama alyasira, hivyo basi hataweza kufahamu maneno machache. Fayambaghi, kunatakikana Alla yatahawana fil fahmi, kutopuuza katika kufahamu. Bali yajitahidu wa yad'u Allah ta'ala, bali atajitahidi mtu huyu talibul ilmi katika kufahamu, na atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatadarrau ilayhi, na atanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa maana akifanya hivyo huenda ikawa sababu ya yeye kuidiriki ilmu. Fa innahu, hakika yeye Allah, yujibu man daahu, anamjibu amuombaye. Wala yukhayibu man raja, wala hamrudishi utupu mwenye kumtaraji. Anshadana Sheikh al-Imam al-Ajallu Qiwamuddin Hammad ibn Ibrahim ibn Ismaila As-Saffaru, ameniambia imlaa lilqadhi al-Khalil ibn Ahmada As-Sijzi fi dhalika, katika jambo hili la kuipa umuhimu ilmu na kutwalii sana na kuhafidhi na kufahamu, ameniimbia akisema: ukhdumil ilma khidmata almustafidi wa adim darsahu biaqlin hamidi wa idha ma hafidhta shay'an a'idhu thumma akidhu ghayata ta'kidi. Ukhdumil ilma, itumikie ilmu, khidmata almustafidi, kuitumikia kwa mwenye kutaka faida. Wa adim darsahu, nadumisha darsa yake, biaqlin hamidi, kwa akili yenye kusifiwa, akili safi. Uhudhurishe akili yako vizuri wakati wa kusoma, wakati wa kutwalii, wakati wa kusomesha, na ukisoma uhafidhi. Wa idha ma hafidhta shay'an, na ukihafidhi kitu, aidhu, kirudie. Si ushahafidhi, kirudie tena. Thumma akiduhu ghayata taakidi, kisha kitilie mkazo. Akiduhu, kitilie mkazo, maanake ukifanyie umadhubuti. Ghayata taakidi, ukomo wa kukitilia mkazo. Kitwalii maana yake ukirudie rudie kukitwalii sana, ili kisije kikakuondoka. Thumma alikhu kaitauda ilaihi, kisha kitie taaliki, ndo kukiandika pembeni hivi kile kitu ambacho pamoja na kuosha kidhibiti, lakini unahisi kama itatoka, cha kwanza kutoka kitakuwa hiki. Alikuhu, kitie taaliki, kaitauda ilaihi, ili uweze kurudi kwenye hicho. Wa ila darsihi, na kwenye kukifundisha, ala taabidi, kwa umilele. Ikitokea kimetoka kichwani na siko mazingira labda ya madrasa pale niliposomea, siko labda mazingira ya sehemu ambayo shekhe wangu yupo karibu, nitafanyaje? Ngoja nikidhibiti pembeni. Unakidhibiti. Wa idha ma aminta minhu fawata, ikifikia mahala umeamini kabisa kwamba hakiwezi kukufutu, fantadibi baadahu lishaiin jadidi, fanya haraka baada yake kukiendea kitu kipya. Na ile tunasemaje kule, wakum mustafidan kula yaumin ziyadatan fil min alilmi wasbafi buhuri alfawaid, ziyadatan min alilmi. Kwa hiyo basi ukiona kwamba umekidhibiti vizuri, basi hapo nenda haraka kwenye kitu kingine. Ma takrari ma taqaddama minhu, pamoja na kutwalii kile ambacho kishatangulia. Iktinaan lishani hadha almazidi, hali ya kushughulikia, hali ya kulipia umuhimu sana, hali ya kulipa umuhimu sana lishani hadha almazidi, jambo la hiki kitu kipya, hii ziada. Ile darasa yako ya nyuma itwalii kama kawaida, baada ya kuhakikisha imekaa vizuri, haikuponyoki, fanya bidii uende haraka kwenye darasa mpya, lakini bado uwe unaishughulikia ile ya nyuma.
Dhakiri nnasa bilulumi litahaya, wakumbushe watu kwa ilmu ili upate kuwa hai. La takun min ulinnuha bibaidi, usiwe wewe na watu wenye akili mbali nao. Dhakiri nnasa litahaya, kumbe kama wataka kuwa na uhai, uhai wa milele, basi jitahidi sana katika masala ya kiilmu, usome, ukielewa usomeshe, tena usomeshe sana. Unaweza ukawa hai hata baada ya kuwa ushakufa miaka na miaka. Ndio maana sasa hivi tunamtaja Sheikh Muhammad bin Ayub ghafarallahu lah, lakini amekufa miaka mingi, na wanatajwa watu wengi katika mashekhe na maimamu wakubwa wakubwa, eh? Kwa hiyo ukitumia ilmu unakuwa hai, sawa eh? Ndio maana asema mansara, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mansara bil ilmi hayya lam yamut abada, aliyekuwa hai kupitia elimu. Mansara bil ilmi hayya, aliyekuwa kupitia elimu hai, lam yamut abada, hatokufa milele, hafi. Kwa hiyo tafuta uhai wako wa kula sana, uwe na jitumbo kubwa, uwe na nguvu nyingi, utabaso mchezo. Kuna jamaa huyo, kuna jamaa, lakini siku mbili tu unawapelekea funza chakula kilichonona, eh? Lakini kama unataka kuwa na uhai utakaodumu ni uhai wa kupitia ilmu, eh? In katamta uluma unsita, ukificha ilmu utasahauliwa. In katamta uluma unsita, ukificha ilmu utasahauliwa. Itoe ilmu, usifiche. Na likizungumzwa jambo kama hili ni yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu, liyunfik dhu saatin min saatihi, atoe kila mwenye uwezo kulingana na uwezo wake. Ukiwa na ilmu nyingi, toa ilmu nyingi. Ukiwa na ilmu kidogo, toa ilmu kidogo. Ukiwa na ilmu kubwa ile ya ndani kabisa ambayo mtu anasoma akaelewa, itoe hiyo. Ukiwa na ilmu ya kawaida tu nyepesi nyepesi, itoe pia. Kuna mwingine hata hiyo hana, kwa hiyo akiipata pia atashukuru. Ndio maana basi kila ambaye maneno haya ameelewa vizuri, basi anachukua juhudi kama hivi, anasomesha hata akijua kwamba elimu hii itafika mbali, itafika wapi, kwa sababu anajua kuna watu ambao itakuwa kwake hili ni jambo limemfaa. Kuna mtu hii ni tosha yake, kuna mwingine anahitaji zaidi ya ile analolipata, lakini kuna mwingine hili litakuwa kwake ni tosha, ni jambo zuri kwake, anashukuru naye. Kwa hiyo usikate tamaa wala usipate uoga. Asema unsita, utasahauliwa, hata la tura ghaira jahilin wa balidi, mpaka hutoonwa zaidi ya kuwa mjinga na mpumbavu. Unaweza kuwa shekhe maskini mkubwa, lakini umejitia kazi ya kuuza mitumba, unauza mitumba tu, huna muda hata wa darasa ya magharibi sehemu, huna muda hata wa darasa ya Jumatatu na Jumanne. Wewe ni dereva tu na umesoma mashallah, lakini wewe ni dereva tu umesoma mashallah, ni fundi nyumba wa kujenga, na jambo gani jingine pia unafanya? Unsita, utasahauliwa, hata la tura ghaira jahili wa bali, hutoonwa ila mjinga tu na fulani, unaona? Lakini itoe elimu yako. Thumma uljimta fi nnari fil qiyamati nara, hayatoishia hapo, kisha utatiwa lijamu, utafungwa kamba siku ya Kiyama, nara za moto. Lijamu ni zile kamba afungwazo wanyama, ngamia, ng'ombe na kuendelea. Sasa utafungwa hizo tena za mdomoni, lakini za maana kuna zimamu na lijamu. Zimamu ni ile ifungwa shingoni kwa ajili ya kutembelea mnyama, na lijamu ni ile anayofungwa mdomoni asile, ili watu iwe safari tu watu waenda zawa. Utatiwa kamba ya moto, watalahabta fil adhabi shadidi, na utabimbirika katika adhabu kali. Watalahabta fil adhabi shadid, na utabimbirika katika adhabu kali, adhabu kubwa. Talahabta ni ile hali ya Moto ule unavyokuwa mkali ukawa unatoa kama unawakawaka hivi, unafanya kama kutetemeka fulani. Sasa wewe utakuwa ndani ya moto huo, kwa hiyo utabimbirika nao. Basi inshallah tuishilie hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.